Kwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Baba Levo, Diamond Platnumz na Zuchu. Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali zinasemekana kwamba Diamond Platnumz anaumwa na anayemuuguza ni mpenzi wake ambaye ni Zuhura. Lakini ukipita katika ukurasa wa Baba Levo naye amekuja kuandika ujumbe huo akisema kwamba kupitia ukurasa wake huu wa Baba Levo amesema kwamba nimeahirisha sherehe yangu ya kuzaliwa, my big boss anaumwa, tufanye sherehe next day. Akaweka emoji za mtu amevaa miwani, lakini hakuishia hapo tu, akasema kwamba sherehe niliyopanga kuifanya leo saa 9 usiku siifanyi tena. Akaweka emoji za kulia tu, tufanye sherehe next week, na maanisha birthday party. Siwezi kula bata huku bosi wangu anaumwa, yani hawezi kula bata batani kuku bandani akiwa bosi wake yupo kitandani anaumwa. Hayo ni maneno ya Chawa Pro Max Baba Levo fundi majumba, baada tu ya kuposti katika ukurasa wake huu wa Instagram akisema kwamba hawezi kufanya sherehe ya kuadhimisha miaka 36. Baba Levo atakuwa na amefikisha miaka 36. Hawezi kufanya sherehe hiyo kwa kuwa bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz anaumwa, yupo kitandani, eti yeye ale bata batani kweli? Hayo ilikuwa ni maneno ya Baba Levo baada tu ya kuposti moja ya ujumbe huo. Wadau mbalimbali wamekuja wakiendelea kuandika maoni yao, kila mmoja akiandika kila anachojisikia, wengine wakimpa pole Diamond Platnumz, wengine wakimsifia Baba Levo kwa kitendo hicho, wengine wakisema huyu ndio chawa, hamna chawa mwingine duniani kama Baba Levo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na sisi tutaposti next week kwenye sherehe na wao watamposti next week kwenye sherehe. Hapa yeye akaja akaandika akasema kwamba umeona mambo ya kutunzwa na zawadi za bosi hutapata, una akili sana wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba sponsor hayupo, utafanyeje sherehe? Lakini huyu hapa akasema kwamba hakuna chawa kama wewe duniani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema aisee. Lakini huyu akasema kwamba hiyo ni point kweli kweli. Lakini huyu hapa akasema kwamba bosi gani hasaki au Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba namuomba Mungu, namuombea Mungu bosi wako naye aumwe asiwe Diamond Platnumz, tafadhali naomba sana aumwe mwingine ila asiwe ni Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pole sana. Lakini huyu hapa akasema kwamba uchawa ni kazi sana. Lakini huyu akasema sema hivi, bosi kagoma kutoa kibunda leo, yuko weekend, wiki ijao ndo uhakika. Lakini huyu hapa akasema kwamba sio kwamba hela ya sherehe umeliwa kwenye kamari. Lakini huyu akasema kazi ipo. Lakini huyu hapa akasema kwamba wewe umeolewa sio bure tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba unataka kutu surprise. Lakini huyu hapa akasema kwamba mambo ya moto haya jamani. Lakini huyu akasema kwamba bosi naye kaumwa makusudi leo ili habari za kutuanza zipitie kwako, umeng'ang'aniza sana, uchawa kazi jamani. Oya sasa si bora uolewe tu na huyo jamaa. Lakini huyu hapa akasema kwamba mpe pole kipenzi chetu jamani. Akasema kwamba mpe pole kipenzi chetu. Lakini huyu hapa akasema kwamba maskini wewe, akaweka emoji za kulia. Kuna pisi zishazima wigi, kuna pisi zimeshazima wigi hai, uko waje kufanya vurugu kwenye hiyo iPhone macho matatu, alafu wewe unaahirisha shughuli. Wewe waonee huruma hao wewe. Lakini wewe akasema Mungu naye angekuwa na umbo la upepo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ahirisha tu mkuu official Baba Levo, bosi anaumwa, unasherekeaje jamani? We jamani ni boya sana. Lakini huyu hapa akasema kwamba naomba Tuzo ya chawa bora iende kwa B Baba Levo fundi manyumba. Lakini huyu hapa akasema kwamba sema tu huna hela unamtegemea huyo bosi wako. Lakini huyu hapa akasema kwamba ha, we kweli chawa. Lakini huyu hapa akasema kwamba ulisema birthday ni utoto au umesahau jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba upo sahihi kaka. Lakini huyu hapa akasema kwamba akili zako zipo matakoni kweli. Lakini huyu akasema kwamba sasa unaumwaje wakati Diala anakuja zawadi yake je? Lakini kivumbi leo. Lakini huyu hapa akasema sawa chawa. Lakini huyu hapa akasema kwamba pole sana bosi, mpe pole sana bosi wako, akili kubwa kama pua yako wewe. Akasema huyu hapa wewe yupo bosi wako, unategemea nini kwake? Bosi wako anakutegemea, anategemea ushauri wako. Lakini huyu hapa akasema kwamba hakika wewe ni mtu mwenye akili mingi sana. Hakika wewe ni mtu mwenye akili mingi sana. Hayo ni maoni ya wadau mbalimbali baada tu ya Baba Levo kusema kwamba bosi yake anaumwa, bosi wake Big Boss ambaye ni Diamond Platnumz anaumwa, kwa hiyo hawezi kufanya sherehe paka next week. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.